Hello guys, habari ya saizi ya natumai mko poa, mko fresh. Make sure na subscribe channel yetu kwa ajili ya kupata more detail. So nilisema leo nitafundisha kumiliki coin hata tatu au nne au tano kupitia Binance, na nilishatoa video ambayo inaelekeza jinsi ya kujisajili kwenye Binance na kufanya KYC. Kwa make sure umejisajili Binance na umefanya KYC. Kama hujaona video, angalia video nyuma yake utaona. Jisajili Binance, fanya KYC. Yeah. Kwa hapa naenda kukuonesha coin ambazo utachukua ndani ya Binance, sawa? Kwa ajili ya kukupa hela kwenye bull market ambayo inaenda kuanza mwezi wa 5 katikati kwenda mwezi wa 6. Sawa? Kwa hiyo ukishajisajili kwenye Binance na ukafanya KYC ukawa verified kama hivi. Hakikisha upo verified kama hivi unavyoona hapa, ndio tuende sawa. Na nilishaelekeza kuweka security kwenye upande wa security nilishaelekeza. Kwa baada ya kuhakikisha uko verified kwenye Binance, sawa, utakuja kununua hizo coin, yeah, kununua hizo coin. Kama unavyoona hapa mimi kwangu hapa nikiingia kwenye spot na coin nyingi, yeah. Kama unaziona zote nimeshanunua, kuna hizi zote, kuna fork, zote hizi nishazinunua. Unaona? Zote unazoona hapa nishazinunua zote, zote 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 zote. Nishazinunua. Sawa, kwa hiyo usiwe na coin moja. Nunua mzigo wa kutosha ili bull market hii isije ikakuacha ukasema ningejua. Na kumbuka bull market ikisha kupita hii, bull market nyingine inakuja 2028 29. Kwa hiyo tumia hii vizuri ili 2028 29 usije ukaona inachelewa. Yeah. Kwa hiyo tuende kwenye point. Kisha ingia kwenye Binance, tunaenda kununua sasa. Sawa, make sure umeshaweka USDT. Sawa. Kuweka USDT kama kawaida, una click deposit hapa, unaweka USDT. Una click USDT, alafu unachukua address, utategemea na wakala wako anataka address gani. Kwa mfano mimi watu wangu nauziaga sana USDT na wauzia kupitia network ya BNB, maana hii haina makato au ina makato kidogo. Naweza nikakuuzia kupitia USDT hiyo au USDT ya Polygon, makato yake ni kidogo, unaona eh? Yeah. Kwa hiyo utaweka USDT. Kama hauna unaweza ukanicheck ukanipa address hii kutoka kwenye Binance yako, mimi ukanipa address ukalipia kutokana na USDT unazotaka, mimi nikakuwekea USDT zenu ukaja kununua hizi coin ambazo naenda kuelekeza hapa. So ukishaweka USDT zako, kitu cha kwanza utakuja kuingia hapa ili uweze kununua hizo coin ambazo tutaenda kuelekeza. Sawa eh? Utaingia hapa kwenye more. Sawa. Utaklik alafu utaklik hapa juu kwa ajili ya kusearch convert hapa juu hapa. Utasearch, unaweza kaandika hiyo. Itakuja hapo, utaifungua hii. Utaifungua kama hivyo, itakuja kama hivi. Kumbuka muda huo umeshaweka USDT. Kwa hiyo ukishaweka USDT, ukishafika tu hapa, USDT itajijaza hapa moja kwa moja. Kwa mimi USDT zangu zote nimeshanunua coin, ndio maana hazipo. Kwa hiyo ukishanunua USDT unazo, ndio zitakuja kusoma hapa. Sawa, zitakaa hapa. Sawa, USDT zako zikishasoma hapa, kwa hiyo utakuwa unacheza tu na hapa, utakuwa unacheza na hapa. Yaani from to. Sawa. Kwa hiyo utaklik hapa, USDT zinakaa juu, chini ndo na click coin ambayo unataka kuinunua. Ya, hii ni njia rahisi sana ambayo haina makato. Kwa hiyo utaklik hapa palipoandikwa to. Hapa kwenye fork utaklik hapa, utaanza sasa kuweka hizo coin ambazo nakuelekeza ununue. Kwa mfano kama una dola 100, nunua za dola 20 20. Kila coin wekea dola 20. Kama una dola 200, wekea hata dola 30 30 kila coin moja. Sawa? Haya, coin ya kwanza tutanunua meme. Kwa unaingia hapa kwenye 2 unaandika meme hivi. Sawa? Unaandika meme. Unaweza ukaandika hapa ikagoma kuja ukaicheki. Sawa? Ukaicheki meme iko wapi hapa? Naona kama sioni hapa kwa sasa hivi. Meme imeenda wapi? Ya, itakuwa kama hivi, sawa. Kwa USDT itakaa juu hapa, sawa. Alafu hapa chini utakuwa unacheza napo sana. Kwa hapa chini kwenye 2, kwenye fork hapa tutapa click, alafu tutaandika meme. Meme hii hapa ya juu kabisa. Sawa. Uta click, alafu utaandika hapa juu. Kwa mfano wa dola 100 utaandika hapa tu, utagawa. Kama unataka kuweka za 20 20 utaandika hapa 20. Alafu kisha andika 20 itakuletea coin zake hapa ni ngapi. Kwa hiyo utaklik kwenye preview, alafu utaleta confirm. Unatakiwa mwepesi kidogo. Kwa hiyo una click amount, Una click, utaangalia hapa zinasoma coin zako na click preview afu na confirm. Mimi hapa nikuonesha. Okay? Yeah, baada hapo utarudi tena nyuma. Sawa. Rudi nyuma tu pale pale kwenye pale pale sema convert. Afu utaklik tena kucheki coin ya pili. Coin ya pili tutachukua Pepe. Sawa, utaandika hapa Pepe. Hii hapa uta click. Utakuja tena utaandika hapa amount kama dola 20, kama dola 30, kama 10 10, utaandika hapo. Sawa, utaona zinasoma hapa, afu uta click preview, uta confirm. Sawa. Haya, baada hapo tena utarudi nyuma. Ya, utarudi nyuma tena sema ku convert kama kawaida. Unafanya hivyo hivyo kama ulivyofanya zingine. Sawa. Sehemu ya kwanza unaandika amount, sehemu ya pili unachagua coin. Hapa kwenye 2. 2 unachagua coin ya pili, utachukua hii Floki. Ya, utaandika hapa Floki, kama haipo utaandika Floki ya kwanza hii inakuwa kama mapembe, uta click. Utaandika amount kama kawaida, unaandika amount, utaiangalia hapa tena uta click preview. Ya, hivyo una click tena unachukua coin ya tatu. Sawa, coin ya tatu utaandika dogs. Dogs ambayo ina kichwa cha nanili, kichwa cheupe hiki. Hii ndo dogs. Chukue, utafanya vizuri. Kwa utaichukua pia utaiwekea dola kama dola 10, kama 20, kama 30 utaandika. Utachukua baada ya ku preview utachukua nyingine. Utachukua tena hii inaitwa hamster hii. Hii hapa. Unaweza ukaandika hapa juu HM, HM itakuja kama hivyo. Utaifungua, utaiandikia amount hapa juu, utaandika amount itasomeka hapa, utai preview. Utachukua nyingine tena inaitwa Bonki. Chukua Bonki. Kama haipo andika Bonki hiyo hapo. Na click unaandika amount juu, chini itaonekana, uta preview. Unakuja tena unachukua note. Kama haipo utaandika note. Itakuja kama hivyo, utaifungua. Utaandika amount, uta confirm. Hizo unaweza ukachukua hata za dola 5 5, dola 10 10 kulingana na uwezo wako. Kama una mtaji mzuri, weka hata za dola 30 30, 20 20. Kama kuna mmoja jana nimemwelekeza alikuwa na dola 300. Sawa. I mean alikuwa na dola kama dola 600. Dola 600 hivi. No, 700. 300, dola 200 nikamwelekeza kanunua hizi coin kwenye Binance, akanunua kama za dola 200. Alafu nikaja nikamwelekeza kanunua domain name kwenye My Legacy, ana domain name yake namchimbia coin, akanunua domain name ya dola 100 100 zikawa mbili. Sawa, akaja kanunua NMLC. Kwa hiyo hayo yuko full, yani hana stress sasa hivi. Ikifika mwezi wa 10 na 11 ndio mtamuelewa. Kwa hiyo ipo hivyo, ukishachukua hiyo Notcoin utachukua na Shiba. Shiba kama ipo utaandika hapa. Shiba hii hapa, Shiba ya juu hiyo. Hiyo ready. Utai click, utaandika amount. Sawa, hapo nimekupa coin kama zaidi ya 5. Sawa. Kama hizo ni coin ambazo zina maziro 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 0.000 ziko 3 au 0 ziko 4 au 0 ziko 2. Hizo ni coin nzuri. Ukitaka coin zenye mzigo mkubwa pia unaweza ukachukua, kama mtu ana mtaji mkubwa dola 1000 huko dola 2000. Sawa, unaweza ukachukua hii hapa Doge. Kuna hii Doge hii ya Elon Musk hii. Sawa, unaweza ukaichukua hii Doge hata za dola 100 au dola 50. Haya, unakuja tena unachukua kuna hii ADA. Kuna hii ADA iko vizuri pia, kama una mtaji wako mzuri unaichukua, andika amount. Haya, kuna hii nyingine inaitwa XRP, hiyo ni dola 2, nayo ni nzuri kama una mtaji mzuri, ni nzuri pia. Lakini pia kuna hii inaitwa XPR, XPR kwenye Binance naona haipo, iko vizuri pia kama tunaona kwenye exchange nyingine. Haya, kuna hii inaitwa, kuna hii pia Tron pia iko vizuri kama utakuwa na mtaji inunue. Kuna hii 1M Baby Doge iko vizuri pia unaweza ukaichukua. Kuna hii Tron. Tron pia iko vizuri sana, inaweza kufanya vizuri kwenye bull market hii. Kama una hela inunue, sasa hivi na dola 3. Iko vizuri, kama una hela inunue. Hizo ni coin ambazo nimekupa ambazo zitafanya vizuri kwenye bull market. Kwa hiyo unaweza ukaishi nazo. Ya. Maana hizo kukupa mtaji, yani kwa mfano umenunua za dola 20 kila coin moja. Hiyo dola 20 kupanda mara 10 mpaka mara 20. Sawa, kupanda mara 10 mpaka mara 20 ni kitu cha uhakika. Umeona eh? Kwa ndo maana nakwambia usizikose. Kwa mpaka hapo utakuwa umeshanielewa. Hizo ni coin nimekupa ambazo zitafanya vizuri kwenye bull market. Hakikisha hukosi. Lakini pia kuna hii coin hapa, hii pia itafanya vizuri sana. Hii RB itafanya vizuri. Sawa? Na blockchain yake itafanya vizuri. Kwa hiyo usikose. Ya, kwa wale watu ambao wana mitaji midogo, hakikisha unaishi na hizo coin ambazo nimekuonyesha hapo. Kwa mfano kama mimi hapa, mimi mtaji wangu ndo kama hivyo, ni mtaji mdogo. Kwa hiyo hizi coin zote unazoziona hapa zote hizi nimechukua zote. Ukiacha Bitcoin nimechukua hii Doge, TRX nimenunua, hii Floki, Noti, Bome, Hamster, Doge, Bonki, Shiba, Pepe, hizo zote nimezinunua. Hizi ni kwenye exchange. Bado kwenye exchange nyingine na exchange zaidi ya 4. Kwa kila exchange Nimehakikisha nimenunua coin zangu so chini ya dola 200. Sasa umenunua coin zako kila yani exchange nne zaidi ya dola 200 200. Siku zikipanda mara 10 mara 10 au mara 20 utakuwa umefika wapi? Utapiga hatua. Make sure unamiliki asset. Hakikisha unamiliki asset. Haziozi. Hakikisha unamiliki MLC. Yeah. Sio kwamba sina MLC, nazo na akaunti zaidi ya 5. Miliki MLC zako ili baadaye sio kusema ningejua. Ungejua nini? Sasa bei yake ni ndogo 0.0028, ushinde kumiliki. Mimi ninazo MLC. Hiyo ni akaunti moja. Ninazo akaunti zaidi ya 5. Akaunti ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kwa hiyo unaposema nunua MLC inamaanisha kila akaunti hapo ina malengo yake. Sawa? Na akaunti sio kwamba sina akaunti bubu. Akaunti zote zina MLC. Umeona? Jitahidi nunua MLC hata za dola 30 tu, ambazo ni MLC 10,000. Hasa MLC 10,000 siku ikikata ama zero, ikikata ama zero, ikabaki 0.1, utakuwa na shilingi ngapi? Ni hela nyingi. Ikifika 0.5 je, karibu dola 5,000. Ikifika dola 1, dola 10,000. Kwa hiyo ni maamuzi na pia na uvumilivu. MLC miliki hata coin 10,000 tu, alafu tulia. Au miliki coin 10,000 10 hata akaunti tatu. Tulia. Au miliki hata za dola 100 100 akaunti tatu. Au unaweka dola 100 akaunti moja, akaunti zingine mbili unaweka za dola 10 10 au dola 20 20 au 30 30. Kwa hiyo ushangaa una hela ndefu kwa sababu hii ni asset haiozi, alafu pia coin ina future nzuri. Ina miradi mikubwa inakuja ku launch soon. Kwa hiyo ukiambiwa imiliki MLC miliki. Pia hakikisha unamiliki domain name. Domain name ni ina bonge ya future ambayo baadaye yani 2025 utaelewa, 26 utaelewa. Ila baada ya miaka miwili, mitatu, minne, mitano itakupa hela ambazo utasema say ningejua nichukue domain zangu mbili au tatu. Kwa make sure unamiliki domain name guys. Miliki domain name ya MLC, I mean miliki domain name ya My Legacy, miliki MLC kwa ajili ya maisha yako wewe. Na hisi hapo utakuwa umenielewa. MLC inapatikana kwenye decentralized zote kama Trust Wallet, OKX upande wa Web3, Binance upande wa Web3, lakini nakushauri tumia wallet ya Millenia Wallet kwa sababu hii ni wallet ambayo ni ya MLC, yani kama vile unasemea Binance. Sawa, coin ina coin yake inaitwa BNB. Kwa hapa tunasemea MLC ina coin yake, ina wallet yake inaitwa Millenia Wallet. Kwa hakikisha unamiliki MLC kupitia wallet ya Millenia Wallet. Ina faida kubwa. Unaweza ukastake MLC kupitia Millenia Wallet. Unapokuwa unatumia wallet, kuna faida ambazo unazipata kwenye hiyo wallet. Unapata reward kila baada ya miezi mitatu. Ni wallet zingine ambazo hazifanyi, lakini Millenia Wallet inafanya. Na unaweza ukastake MLC kupitia Millenia Wallet. Lakini pia domain name huwezi kuipata kwenye wallet yoyote, lazima utumie Millenia Wallet ndio uweze kupata domain name. Kwa guys, Millenia Wallet ni wallet bomba, iko Play Store, watu wa Apple Store soon. Make sure unamiliki Millenia Wallet, make sure unamiliki domain name, make sure unamiliki MLC. Ukiwa hata na dola 70 unaweza ukamiliki MLC na ukamiliki domain name. Unachukua domain name ya dola 60, dola 10 unanunua MLC. Au una dola 100 unachukua MLC za dola 40, dola 60 unachukua domain name. Maisha yanasonga. Usitegemee njia moja tu. Piga huku na huku, unapiga kwenye domain name, unapiga kwenye MLC. Piga kwenye biashara zingine, unapiga kwenye crypto. Hivyo guys, usitegemee sehemu moja. Unakuta mtu una mshahara wako sio 300,000, sio 250,000, sio 400,000, 500,000. Umekazana tu unategemea mshahara. Jigawa mshahara wako nusu unaweka kwenye crypto, nusu unatumia mambo mengine. Mwisho wa siku utajikuta hiyo hela ya mshahara wako ambao umeugawa, unajikuta unakupa maisha, unakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So nisiongee sana. Ya, niwaachie hapa cha kufanya. Tuendelee kujifunza, tuendelee kujifunza, tununue crypto before bull market kuanza. Inaanza mwezi wa 6. Usisubiri aanze ndo ununue, nunua sasa hivi. Yeah. Kama una changamoto unaweza kunicheki. Ukitaka dola zipo muda wote, ukitaka MLC zipo, ukitaka Polygon zipo. Karibu, unaweza kumcheki agent Gabriel au kumcheki Amos 24 hapa. Au unaweza kumcheki kiongozi Mr. Birunda. Karibu guys. Tuwekeze kwenye kiwanda cha crypto.